Hapa ni katika dimba la Baba Paroko katika halmashauri ya mji wa Makambako, ama wenyewe wanapenda kuita uwanja wa Amani. Unaweza ukajiuliza El Olama FM tumefuata nini hapa na msimu huu ambapo pengine timu ziko kule Njombe kwa ajili ya kujiandaa na ile ligi ya mabingwa wa mikoa. Yapo mengi sana ambayo sisi tumekuja kufanya hapa, lakini kubwa zaidi ni kuwafata wageni wetu ambao wamekuwepo hapa kwa muda wa siku kadhaa na wameweka kambi hapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ligi ya Championship. Ni kina nani hao? Na tunakwenda kuzungumza nao mambo mengi kweli kweli ambayo tunayo hapa. Karibu sana, na inawezekana ikawa surprise. Tuko na mwanamke wa shoka, eh? Mwanamke wa viwango Edna Lema ambaye ni kocha msaidizi, si ndivyo eh? Ni kocha msaidizi wa Biashara United, wanajeshi wa mpakani kule mkoani Mara. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza naye, wamekuwa hapa kwa muda gani, lakini kambi imekuwaje? Karibu sana Edna, mambo vipi?
Poa, mzima.
Niko salama, mzima wewe?
Namshukuru Mungu.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mmekuwa kimya, wenyeji tuko hapa, mtuambie.
Hamna, kwa sababu tumekuja kufanya mazoezi, nafikiri ubize tu wa mazoezi, lakini nafikiri kwa sababu tumeonana hakuna jambo ambalo limeharibika.
Mko Makambako kwa muda gani, Edna?
Sisi tutakuwa hapa kwa siku 3 nafikiri, kwa sababu tunaenda kucheza mechi pale mkoani Mbeya siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nadhani kwa kufikia kesho nafikiri tutakuwa tumeanza safari ya kurejea jijini Mbeya kwa ajili ya kucheza mechi Ijumaa.
Mnakwenda kucheza na Mbeya. Maandalizi ambayo mmeyafanya hapa Makambako yamekuwaje? Lakini kwa nini mmechagua Makambako?
Mimi nafikiri hapa Makambako ndio sehemu ambayo kidogo kuna utulivu tofauti na kule ambapo tunaenda kucheza mechi, lakini ukiangalia pia hali ya hewa inashabihiana na Mbeya. Kwa hiyo tuliona ni wakati sahihi wa kuja kufanya mazoezi hapa na maandalizi kwa ajili ya kucheza mechi dhidi ya Mbeya City hiyo siku ya Ijumaa.
Maandalizi mpaka hivi sasa yakoje?
Nafikiri kila timu inajiandaa na sisi tunajiandaa vizuri, lakini kikubwa ni namna ambavyo tutaingia kwenye huo mchezo, kwa maana mipango ya timu kuhakikisha kwamba tunaenda kupata point 3, kwa sababu maandalizi peke yake hayawezi kutosha kukupa alama 3 kwenye mchezo. Kikubwa ni namna ambavyo utaenda kucheza kuhakikisha kwamba unapata matokeo mazuri.
Mbeya City na wao wanatamani kupanda kwenye nafasi za juu za msimamo wa ligi ya Championship, lakini nyie pia mko kwenye nafasi zile za juu. Pressure iko namna gani kuelekea kwenye mchezo huu kwa upande wenu?
Nafikiri kwa sababu mipango ya timu ni kupanda ligi, kwa hiyo hatuwezi kuwa tunahofia mechi ngumu kwa sababu ndio kipimo sahihi, na kama unataka kwenda kucheza ligi kuu, maanake ukikutana na mechi ngumu ndio kipimo chako cha kuona ni wapi ambapo unaelekea. Kwa hiyo tunafahamu utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kwanza tuko ugenini. Mbeya City ni timu nzuri na ilikuwa kwenye ligi kuu msimu uliopita, lakini kwa bahati mbaya walishuka daraja, na tunaamini tutakuwa ni mchezo mgumu, lakini tumejipanga kiwanjani kwa maana yote ambaye atacheza vizuri kwenye mchezo huo anaweza kupata matokeo mazuri ya ushindi.
Mechi 11 za ugenini, mechi 5 umepata ushindi. Ni takwimu nzuri sana. Inaongezea confidence kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huu?
Nafikiri kwa sababu hatukuanza vizuri wakati ligi inaanza, lakini wakati mwingine ukiwa unapambana kufanya vibaya ni kama wake up call kwako wewe kuona ni namna gani ambapo unaweza kujipanga upya kufanya vizuri. Nafikiri kabla ya kupoteza mchezo wa juzi siku ya Jumamosi, kwa tumecheza mechi 14 bila kupoteza. Na nafahamu kilichotokea juzi, nafikiri inaweza ikawa ni somo kwetu sisi kujipanga kwa ajili ya michezo ijayo. Sizungumzii kwa mechi ya Mbeya City pekee yake kwa sababu kuna mechi karibia 7 ambazo zimebaki.
Yes.
Na mipango ya timu na ni kupanda daraja. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kuwa na mchezo mzuri kwa timu zote mbili, lakini utakuwa na ugumu wake. Tunajipanga kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukakabili Mbeya City kwa ajili ya kupata matokeo ya pointi 3.
Tueleze pia hali ya kikosi kwa upande wa wachezaji. Pengine kutakuwa kuna wachezaji ambao wachezaji muhimu wanakwenda kukosa mchezo huu.
Hapana, wachezaji wote ambao tuna mipango ya kuwatumia kwenye mchezo wa Mbeya City nafikiri wote ni wazima na hakuna mchezaji wote ambaye ni majeruhi. Ndio maana nikasema kwamba cha muhimu ni mchezaji kujiandaa kisaikolojia na sisi pia benchi la ufundi kuhakikisha kwamba tunaenda kupata pointi 3 pale jijini Mbeya ambayo itakuwa rahisi, lakini kwenye football kila kitu kinawezekana. Nafikiri namna ambavyo utaperform kiwanjani ndio kitu ambacho kitakupa matokeo mazuri, kwa sababu wachezaji wana hari, wanajua wamepoteza mchezo uliopita, lakini haimaanishi kwamba tulikuwa tuna mchezo mbaya. Sometimes football unaweza ukawa unacheza vizuri ukakosa matokeo, ukacheza vibaya na ukapata matokeo. Kwa naamini Tutaenda kufanya vizuri katika mchezo wa Mbeya City.
Mashabiki wa Biashara United wamekuwa wengi sana kwa sasa, ambapo pengine tunaweza kusema timu inafanya vizuri, lakini Biashara pia imekuwa na upepo huo wa kuwa na mashabiki wengi. Lipi hasa ambalo unaweza kuambia kuelekea kwenye mchezo huu kwa namna ambavyo nyinyi mmejiandaa?
Mimi nafikiri kwanza niwapongeze wapenzi na mashabiki wa Biashara kwa sababu kwenye mechi za karibuni wamekuwa wakiifuata timu yao kokote ambapo inaenda kucheza. Hata juzi kwenye mchezo wa Ken Gold walikuwepo, bahati mbaya tukupata matokeo mazuri, lakini niwapongeze kwa kile ambacho wanakifanya kwa sababu naweza kusema sio wanafiki, kwa sababu wanaipenda timu yao kabisa kutoka moyoni, wanaisupport kwa kila hali. Kwa hiyo naamini hawajatuacha nyuma, bado wako na sisi, na sisi tunaamini kwamba na tunawaahidi tutapambana kwa ajili ya kuwapa furaha.
Kuna ambao wanajiuliza ule uwanja wa Sokoine juzi tu tumetoka kucheza na Ken Gold tumeangusha alama ama tumedondosha alama. Leo tunaenda kucheza na Mbeya City, watoe shaka kidogo.
Mimi nafikiri football iko hivyo kwa sababu siku zinabadilika kana na mchezo unabadilika kadri ambavyo wewe unacheza. Ndio maana nikasema hatukuwa tuna mchezo mbaya, lakini tulipoteza mechi na tunajipanga kuona ni wapi ambapo tulikosea kwa maana mapungufu kama timu, kuona tunaingiaje kwenye mchezo wa Mbeya City. Kwa hiyo hatuwezi tukaukimbia uwanja kwa sababu tulipoteza mchezo.
Yes.
Tuko katika mipango ya kupanda daraja, tunaamini tunaweza kucheza kokote na tukapata matokeo. Muhimu ni kujipanga vizuri kama timu, kuona kwamba hatuwezi kurudia makosa. Kwenye football makosa huwezi kuyamaliza, lakini tunataka tuyapunguze ili tuweze kupata alama tatu, ndio kitu cha msingi.
Edna bwana, sisi hapa Makambako tarehe 8 tuna mtoko wa usiku wa mwanamke wa viwango. Niliposikia kuna Edna hapa nikasema hili jambo hapana, haliwezi kupita hivi hivi. Tarehe 8 tuna mtoko wa usiku wa mwanamke wa viwango. Kwenye michezo sisi tunajivunia Edna kama icon kwa wanawake hususan kwenye taaluma ya ukocha. Tuzungumze kidogo kuhusiana na hili. Wewe kama mwanamke kwenye tasnia ama taaluma ya ukocha, ni kwa namna gani unajivunia kama mwanamke?
Mimi nafikiri kwamba haikuwa safari ambayo ni nyepesi kwangu mimi kwa sababu nimeanza kucheza mpira kama mchezaji. Nishawahi kuwa pia kiongozi kwenye chama cha mkoa wa Morogoro, sasa hivi nimekuwa kama kocha. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini naamini kwamba muhimu ni kusimamia ndoto yako, kuamini kwamba unaweza kutimiza ndoto yako. Na changamoto ni sehemu ambayo tunasema kwamba tunapozungumzia mapambano, maanake changamoto ni sehemu ya safari yako. Kwa hiyo naamini kwamba haiwezi kuwa rahisi, lakini ni wasitu wanawake wengine ambao wanataka kuja huku kwenye football, aidha ni kufundisha, kucheza au kuwa marefari, kuongoza. Nafikiri haiwezi kuwa nyepesi, lakini wanapaswa kujipanga na kuamini kile ambacho wanakisimamia ili kuweza kutimiza ndoto zao, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatukatisha tamaa sisi watoto wa kike. Ukiangalia mambo mengi ya nje ambayo sio mazuri kwetu sisi kwa namna maumbile yetu yalivyo. Kwa hiyo naamini mtu akiamua kujituma na kuwasikiliza wale ambao wanamzunguka, pengine akiwatazama wale ambao wamemtangulia, nafikiri anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo wasikate tamaa, waamini, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu kuna kitu ambacho amembariki kwa namna yake ile, na hupasi kuacha kupambana kwa sababu ya maneno ya watu. Inawezekana ukawa huwezi leo, lakini huwezi yani hautaweza milele. Na kila siku ambayo unapoamka kila asubuhi ni siku mpya kwako kwa ajili ya kujifunza.
Yes.
Ukiwa hai, maana kila kitu kinawezekana na muda wa kujifunza bado upo.
Kuna mwanamke ambaye anajiuliza kwa sasa, pengine Edna aliwezaje kwenye safari yake? Amepita kwenye vyama vya mpira, amepita kwenye tasnia ya michezo kwa maana ya kucheza mpira wenyewe, amepita kwenye ukocha kwa ngazi ya timu za wanawake, lakini sasa hivi anafanya kazi na kundi kubwa la wanaume ambao wanamzunguka. Siri iko wapi Edna? Na sasa biashara inafanya vizuri sana.
Nafikiri kwamba haikuwa rahisi na wala sikuwa peke yangu, kwa sababu mimi na watu pia ambao wananisapoti au wananisimamia na kuniongoza, nikianza kwenye familia, kwenye jamii pia. Kwa hiyo safari haikuwa ya kwangu peke yangu, na naweza kusema kwamba sijafika pale ambapo natamani kufika, lakini kwa hiki kidogo ambacho nimekifanya, nafikiri Watanzania wote wanajua nini ambacho nimefanya. Tofauti ni kwamba nimeswitch kutoka kwenye mpira wa wanawake nimekuja kwenye mpira wa wanaume. Na tunaposoma kozi zetu za ukocha, maana sehemu ambayo inakuonyesha kwamba hawa ni unapaswa kufundisha wanawake peke yake au wanaume. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mimi kuendelea kujijenga pia kuja kwenye upande wa wanaume. Naamini kwamba hapa niko darasani na nitakuwa bora kwa sababu nahitaji kuwa bora zaidi kwenye career yangu. Namna ya kujifunza ni wapi napitia, nafundisha watu gani, ndio kama hivyo nafundisha watoto wa kike na wa kiume ili kuendelea kufikia malengo ambayo ninatarajia mimi.
Kuna ugumu Kufanya kazi na kundi kubwa la wanaume ambao wanakuzunguka kwa sasa.
Sidhani kama kuna ugumu kwangu mimi, naona ni urahisi kwa sababu hata kwenye familia, kwenye maisha ya kawaida kila mtu anafahamu. Mama mara nyingi anakuwa peneti sana na mtoto wa kiume, mtoto wa baba anakuwa karibu sana na mtoto wa kike.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kama nafanya kazi na wadogo zangu, watoto wangu. Kwa hiyo naamini heshima wanaonipa ni kubwa mno ambayo nastahili kulipa kiwanjani kwa kuwapa wao mafunzo mazuri, kuwajenga kisaikolojia, kuwafanya wao kuwa bora ili waweze kufanya kazi yangu vizuri. Kwa hiyo naamini kwangu mimi inawezekana ikawa ndio na enjoy zaidi kufundisha kuliko watoto wa kike kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu kwanza kwa upande wa wanaume kunakuwa kuna wigo mkubwa wa kupata wachezaji tofauti na kwenye mpira wa wanawake. Kwa hiyo ni rahisi pia kuyapeleka yale mafunzo ambayo unayo na wao ni rahisi pia kuyapokea.
Kwa maana hiyo kuna ugumu kufundisha soka la wanawake ukiwa kama mwanamke.
Sana sana ni ngumu sana kwa sababu namna maumbile ya mwanamke alivyo na namna kupokea jambo ni tofauti na mtoto wa kiume. Siku zote mtoto wa kike anaamini hata ukimfokea anaona kama vile unamuonea au kwa nini mimi, lakini mtoto wa kiume ukimkaripia anaamini kwamba mwalimu anataka ufanye kitu kizuri. Sasa kwa mtoto wa kike ni ngumu. Na kuna kipindi pia mwanamke unajua namna anaweza kaamka leo ajisikii vizuri au ajisikii kufanya chochote, hawezi kufanya kitu kigumu. Kwa hiyo ni tofauti na watoto wa kiume. Ndio maana nikasema kwamba watoto wa kiume ni rahisi kuliko watoto wa kike. Sema kwa sababu watu wengi hawajaingia kule kufundisha, hawezi kujua hiki ambacho nakizungumza hapa.
Sawa, Edna, pia umegusia kuhusiana na swala la wazazi. Moja kati ya kitu ambacho unajivunia ni wazazi kukuunga mkono. Zungumza na mzazi ambaye anatutizama lakini pia anatusikiliza kuhusiana na mwanamke kwenye sekta ya michezo, kwamba ili awe mwanamke wa viwango pengine siku moja kwenye hii tasnia ya michezo, wazazi wana nafasi gani kwenye hili?
Wazazi wana nafasi kubwa kwa sababu wao ndo wanawalea hao watoto, na mtoto anavyozaliwa kila mtu anafahamu mtoto anakuwa na kipaji gani, anakuwa na interest ya kufanya kazi gani. Hata mwanafunzi huwa anaulizwa labda unataka kuja kuwa nani. Kwa hiyo nafikiri nimetangulia kusema kwamba kila mtu ana kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, na ili kutimiza ndoto za mtoto lazima mzazi uwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba unampushi mwanao ili aweze kufanikiwa. Muhimu pale ni kumjenga katika maadili yaliyokuwa mema na kuona kile ambacho anataka kukifanya kikamsaidia katika maisha yake, kwa sababu ni kitu ambacho amechagua. Lakini tusiwakatishe tamaa, kwa sababu hatuwezi kuwa tumezaliwa wote tunalingana. Kila mtu ana kitu ambacho anakipenda. Nafikiri kwenye maisha kuna wakati unaambiwa fanya kile ambacho unakipenda, ukishindwa fanya kile ambacho unaweza kukifanya. Kwa hiyo nafikiri wazazi wana nafasi kubwa sana kwa vijana wao ambao wanatamani kuja kwenye sekta ya michezo kama ilivyokuwa mimi. Nafikiri wao ndio mstari wa mbele kuwaongoza watoto wao kufanya vizuri. Bila wao nafikiri hatuwezi kufika kule ambapo tunatarajia, kwa sababu kama hupati support ya watu ambao wanakulea wewe, sidhani kama unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo naamini wazazi ambao wananisikia wawape support watoto wao. Na sasa hivi mpira umekuwa kama ajira, watu wanaishi maisha yao kutegemea mpira. Kwa hiyo wawape support ya kutosha, basi wanaweza kufanya vizuri.
Mtazamaji, huyu ni Edna Lema, mmoja kati ya wanawake ambao tunawatizama kwa macho matatu kwenye tasnia ya michezo, akiwa amewahi kupita kwenye vilabu mbalimbali akicheza, lakini pia ameongoza mpira wa miguu kwenye chama cha soka mkoani Morogoro, lakini pia akageukia ukocha, amefundisha vilabu vingi ikiwemo Yanga Princess. Mwenyewe anasema sipendi kuzungumza sana kuhusiana na mimi kuondoka Yanga Princess, lakini kwa sasa anasema anaenjoy zaidi kufanya kazi na wanaume. Ni Edna Lema, kocha msaidizi wa Biashara United ambaye tumezungumza naye mambo kadha wa kadha yakihusu klabu yake, lakini pia tasnia ya wanawake kwenye masuala mazima ya kimichezo. Mimi nikushukuru sana Edna.
Asante sana, karibu tena.
Tunasema usiku wa mwanamke wa viwango hatuendi kinyonge.
Sawa.
Usiku wa mwanamke wa viwango 2024 ni pale Green City Makambako hapa, ambapo wanawake tunakutana hapo kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu wanawake. Kutakuwa kuna mambo yanayohusu ujasiriamali, mambo yanayohusu ndoa, masala ya Mungu, lakini surprise zitakuwepo kibao. Usiku wa mwanamke wa viwango 2024 hatuendi kinyonge. Mimi ni binti na Mzee Haji, jina la kwangu Zawia, na hii ni El Olama FM. Kwa heri.